Leo Simba anafungwa, mimi ni Yanga. Simba leo anafungwa. Kabla sijaongea hivyo, nataka nimwambie injinia vitu viwili. Kwanza injinia, tuambie vizuri, hawa wachezaji wa Yanga atakuwa ameenda China kutengeneza masaibogi. Hawa sio watu. Wachezaji wa dunia wakiwa wanacheza wakina Ronaldo tunaona wanaema wanatoka jasho. Hawa wachezaji wa Yanga watoki jasho. Hawa watakuwa ni masaibogi wanajifanya binadamu. Huu moto anaopeleka Pacome Zouzoua sio moto wa kawaida. Hii ni moto wa gesi. Ndugu mwandishi wa habari, hiki kikosi cha Yanga sio cha kawaida. Simba tunaenda kumnyanyasa kisaikolojia. Na nataka nitoeni wito. Nataka niwaambieni uongozi wa Simba. Simba leo mkifungwa mara ya 5 mfululizo, uongozi wa Simba ujue washabiki wa Simba wote Tanzania wataharibika kisaikolojia. Hivyo washabiki wa uongozi wa Simba, utafuteni madaktari. Madaktari wapite kila nyumba Tanzania, waende wakawatibu akili zao waziweke sawa, na vyombo vya mafuta wasiendeshe, watatulia watu. Lingine, injinia, wachezaji wote wa Yanga wapeleke kwa mashehe wakafanyie masindiko, wakawekee kinga libadi, watakuja kurogwa. Yanga wanavyopiga mpira, uso mpira wa kawaida, na wanunuliwe magari ambayo haingii risasi. Hii ndio dabi. Hii ndio dabi. Hii ndio dabi ya Yanga na Simba. Leo anakufa goli 2. Simba leo asipofungwa, naomba mashabiki wa Simba wanikate kidole cha kuvalia pete ya ndoa na serikali isingilie. Mbele ya Nyamunge msamini wa walemavu, mwanangu Rabi Ajina asingilie. Leo Simba anafungwa na nikienda Zanzibar Singida anawekwa makombe mawili pale Jangwani. Naitwa Baba Rabiat. Nyasa kisaikolojia, ndugu mwandishi wa habari, hii Yanga inaboka. Yanga ina Mzize, kuna Djigui Diarra. Utamu ambao unatolewa na Yanga sio utamu wa kawaida, hata biriani haingii. Tuna imani na injinia na tuna imani na kikosi cha Yanga. Big up Yanga. Tunaenda kuwanyanyasa tarehe 25 kwa Mkapa. Wanaenda wanakufa leo Simba. Wametaka kutukimbia lakini wapi? Mwenyezi Mungu naomba mbingu na ardhi. Natamani kuona Mpanzu anaumwa hata tumbo. Aumwe kabisa asicheze. Adui mwombe njaa. Watanzania wote Yanga ni bora. Wana Yanga, Yanga tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Hapa kama tunapita. Atake asitake, ajipange mwakani, anachinjwa. Hii ni amri kutoka kwa wachezaji wa Yanga. Injinia hana roho nzuri na nyinyi. Injinia ndo kawashusha. Injinia kaipaisha Yanga. Huyu ndo mtu akili moja ya injinia. Sasa na akili zote za viongozi wote wa Makoro. Hii ndo Yanga. Yanga tamu kuliko hata sukari. Yanga tamu kuliko biriani. Yanga tamu, hii ndo Yanga. Hata ufanyeje usifanyeje, lazima Yanga itakulinda. Yanga itakufunga. Unaona Dodoma Jiji kafanya nini? Tunachinja kila timu. Hii ndo Yanga. Na huyu ndo rais wetu anaotuletea amani. Kamaliza majanga yote. Bila huyu majanga yasingeisha. Mama mitano tena. Mama mitano tena. Huyu ndo rais bora kuliko marais wote duniani. Baba Rabiat naongea. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari wote, mpate maisha mazuri. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga. Yanga bingwa, Yanga bingwa. Injinia kama na maradhi, naomba niumwe mimi nife mimi, injinia akae kuilinda Yanga. Baba Rabiat.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.